Hatimaye baada ya mchezo kuweza kumalizika kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya CS Sfaxine kutoka pale nchini Tunisia, rasmi CAF wamesema kwamba wamechukua video mbalimbali, video za mjongeo zilikuwa zinaonyesha matukio mbalimbali ya mchezo husika, hususan katika kipindi cha pili, dakika za mwisho kabisa za nyongeza, tukio ambalo lilikuwa linajumuisha jumla ya benchi la ufundi la timu ya CS Sfaxine ambapo alimvamia mwamuzi wa katikati, kumaanisha refa wa katikati pamoja na waamuzi baadhi wa pembeni, baada ya goli la Kibu Denis Kibudenga kuweza kufungwa katika dakika kabisa za mwishoni, dakika za nyongeza za kipindi cha pili za mchezo huu hapo hivyo. Hii imekuja baada ya kuonekana kwamba katika mchezo huo hivyo mashabiki wa baadhi ya timu ya CS Sfaxine pamoja na benchi zima la ufundi la timu ya CS Sfaxine walifanya vurugu baada ya goli la pili la Simba Sport Club kuweza kuingia katika mchezo huu hapo tajwa wa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024 kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo basi CAF wamesema watakuja kwamba na maamuzi makali kabisa kuhusiana na tukio hili hapa, kwa sababu halikubaliki na mchezo ni mpira wa amani na furaha. Hivyo basi hawatakubali kabisa matukio haya hapa yazidi kuendelea zaidi na zaidi katika mpira wa soka, kwa sababu mpira ni furaha na ni burudani ambayo lazima iheshimiwe. Hivyo basi wamesema kwamba kila aliyehusika katika tukio hili hapa hivi atachukuliwa hatua kali za kisheria, kama ni mchezaji au kama ni mhusika yoyote yule benchi la ufundi la timu husika atachukuliwa hatua kali za kisheria, pamoja na pia na timu husika kutozwa faini. Je, kama mdau wa soka na maoni gani kuhusiana na maamuzi ambayo yataenda kutolewa na CAF katika tukio hili hapa hivi, kwa sababu mpaka sasa inasemekana kwamba video mjongeo za matukio husika tayari zishapatikana moja baada ya nyingine, zote ambazo zimekuwa mitandaoni. Kilichobaki tu ni CAF kuanza kukaa chini na kuanza kutoa maamuzi sahihi kuhusiana na tukio husika, usababishi ulikuwa ni wapi na nani alikosea na nani ambaye anastahili adhabu baada ya tukio hili hapa hivi. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kuhusiana na maoni yako katika mchezo huo kati ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya CS Sfaxine kutoka pale nchini Tunisia kwa dakika ambazo zimeongezwa.